Mama yetu Mama Anna Mgwira tutamkumbuka kwa mambo mengi, labda mambo machache ambayo kwetu sisi kama wanasame, wana Kilimanjaro alituachia. Katika kipindi chake cha uongozi, Mama Anna Mgwira alifanya kazi kwa kushirikiana sana na waliokuwa chini yake. Lakini pia Mama Anna alikuwa ni mwanaushirika. Alipenda kuhakikisha kwamba tunafanya mambo yetu na watu wetu tunaunganisha kwenye ushirika. Jambo jingine kwenye eneo la usimamizi wa fedha za serikali, makusanyo ya fedha za serikali, Mama Anna alikuwa kinara kwa kweli. Lakini pia alikuwa anapambania wanawake. Hivyo tunapenda kusema kwamba mama yetu ameondoka, ametuacha, lakini ametuachia alama ya ushirikiano, umoja, upendo miongoni mwetu, lakini ni kinara wa ujasiriamali. Ndio maana unakuta alikuwa ni sehemu kubwa ya chachu ya maendeleo ya vikundi mbalimbali pamoja na benki ya wanaushirika nchini Tanzania.
Mimi namkumbuka kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni ule umahiri wake katika siasa na uongozi. Ni mtu ambaye alikuwa anajiamini na mtu ambaye alikuwa anajituma na alikuwa anasimamia kile ambacho anakiamini. Alikuwa anaona kama anaweza kuwa kiongozi anafanya. Kwa mfano, aliona anastahili, anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akagombea. Hakuwa rais, akaja kuwa mkuu wa mkoa. Na kuwapo kwake kuwa mkuu wa mkoa amefanya mambo mengi na ambayo kwa namna moja ama nyingine ameacha alama katika mkoa wa Kilimanjaro. Mojawapo ilikuwa ni kufufua zile taasisi ambazo zilionekana zinakaribia kufa. Cha kwanza nakumbuka aliwahi kuja wakati ule niko ITV. Alikuja na timu ya wataalam kutoka benki ya ushirika. Na amesimama pale meneja wa benki ya ushirika, nakumbuka alikuja naye na mtu ambaye nilifanya naye interview ilikuwa ni mimi. Na kubwa zaidi alikuja kwa ajili kutafuta fursa za wana Kilimanjaro nje ya Kilimanjaro. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana maono na kuweza kuona ni nini ambacho anaweza akakifanya kuleta maendeleo kwenye mkoa wa Kilimanjaro, kutafuta maendeleo ya Kilimanjaro nje ya mkoa wa Kilimanjaro. Alikuja Dar es Salaam akawa anatafuta wadau pamoja na kuzungumza na wana diaspora wa Kilimanjaro, wale wananchi wa Kilimanjaro ambao wanaishi nje ya Kilimanjaro. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni harakati zake za kufufua benki ya ushirika, ndio ilikuwa ni lengo lake kubwa. Hicho cha kwanza. Cha pili, ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia na mtu ambaye nilikuwa napenda sana harakati zake. Nilikuwa sijawahi kukutana naye. Mara ya kwanza nimekutana naye ni siku ambayo nimemfanyia interview wakati niko ITV. Na kubwa zaidi ambayo nilimwambia, kitu ambacho kilikuwa kinanifanya nimpende na nimfuatilie zaidi, Mama Anna alifanana sana na mama yangu mzazi. Na nilimwambia siku hiyo, akaniambia usiwe na wasiwasi, japokuwa mama yako ni marehemu, basi kama ukimkumbuka basi jua kabisa kwamba ukiniona mimi jua kabisa mama yako yupo. Kwa hiyo mbali ya kuwa kiongozi, mbali ya kuwa kiongozi wangu, mbali ya kuwa mwanasiasa ambaye nilikuwa nampenda, lakini nilikuwa namuona kama mama yangu mzazi. Kwa hiyo ninachoweza kusema nimempoteza kiongozi, lakini pia nimempoteza mama yangu.
Mimi nimemtambua mama huyu kipindi cha kampeni ya uchaguzi wa urais kipindi kile. Ni mama ambaye kwa kweli hata kipindi cha kampeni watu wengi tulimfahamu na kumuelewa, lakini na sera alizokuwa anaweza kuzieleza mbele ya watu bila kuleta vurugu za kisiasa na mtafaruku mwingine. Alikuwa ni mama mwenye hekima, alionyesha uwezo wake kwa uwezo wa kuweza kutafsiri alichokuwa anakizungumza, lakini pia na kuzungumza mambo ambayo alikuwa anafanya wananchi waweze kumuelewa haraka. Na imani kwamba ndio maana hata Mheshimiwa Rais ambao alikuwa anagombea wote alipokuwa rais alimteua kuwa mkuu wa mkoa. Tujifunze kujua kwamba kina mama wana uwezo mkubwa kuweza kuongoza wakina mama wenzao na nchi pia, na ndio mfano mkubwa ambao tumeona alivyoongoza Kilimanjaro. Kwa kweli tafsiri yake ni kwamba akina mama wana uwezo mkubwa wa kuweza kuongoza, lakini nasi pia tujifunze kwamba akina mama wana uwezo.
Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Mwanga tangu mwaka 2019 tarehe 1 mwezi wa pili, kwa nimefanya naye kazi hapo. Uteuzi mpya huyu of course umenikuta wakati akiwa hayupo. Kwa hiyo mimi nilimfahamu kwa karibu sana.
Wakati baba askofu anajiandaa kwa ajili ya ibada
Alikuwa ni rafiki wa karibu, alikuwa ni mama, alikuwa ni mkuu wa mkoa ambaye muelewa kuliko kawaida.
kwa salamu mbili, alafu baada ya hapo tutaelekea kwenye ibada. Kuna mwakilishi wanaosoma.
Alikuwa na hekima sana na kutengeneza mbinu mkakati, kwa maana strategies za uongozi, alikuwa ni mtu mzuri sana na alikuwa mwelewa. Mnapokuwa mkwenda sawa, alikuwa ni mwelewa, anaweza spende, lakini atakuelekeza vizuri. Lakini pia alikuwa mtu wa watu sana, alikuwa mtu wa watu sana ambaye alijali watu wa rika zote, jinsia zote, hakuwa mbaguzi, na hasa alipenda sana kupigania haki za kina mama, hasa wale watu wazima. Ilikuwa ikipatikana kero hujaishughulikia au umechelewa ya mtu ambaye ni mtu mzima mwanamke, ilikuwa inamkera sana. Kwa hiyo tulimuelewa hivyo na alitupa ushirikiano mkubwa sana. Tukajisikia tuna uhuru mkubwa sana kufanya kazi kama bosi wetu, kama mkuu wa wilaya, kama mkuu wa mkoa. Kweli tulienjoy sana kufanya kazi. Kuondoka kwake limekuwa ni pigo kubwa sana, kwa sababu hata baada ya kuwa mkoa bado alikuwa ni mshauri mzuri sana kutokana na hekima na kumpenda kwake Mungu sana. Alikuwa ni mtu ambaye anampenda Mungu sana, lakini hekima yake ile janja kufikiria mikakati watu ndio kuimisi sana. Mimi mpaka kila mwisho nilikuwa niwe na appointment naye, bahati mbaya ndio nikasikia sasa ameshalazwa, nikashindwa kukutana naye. Kitu kwa bado tunaendeleza uhusiano wa karibu sana. Alikuwa more of a family, kwa familia kabisa kwangu. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana kwangu binafsi, zaidi ya kawaida.